Karibu sana ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi. Leo tuna mgeni wetu amekuja kutusimulia simulizi yake ya kweli kabisa iliyomtokea yeye mwenyewe ili tupate kujifunza sote kwa pamoja. Katika maisha kuna mambo mengi yanajitokeza. Kwa hiyo leo tunayo Mr. Juma Rashidi atatupa simulizi yake ambayo imemtokea katika maisha yake, lakini iwe ni funzo kwetu kwa pamoja. Bwana Juma Rashidi, karibu sana katika Mengi Simulizi.
Asante, asante sana.
Okay, Bwana Juma, kwanza watu wapenzi wasikilizaji wa Mengi Simulizi wangependa kujua unatokea mkoa gani?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro, katika kitongoji kimoja huko wanaita Gairo. Kama ushawahi kufika, basi mimi ndo mzaliwa wa sehemu hiyo.
Bwana Juma, unatoka mkoa wa Morogoro, sehemu inayoitwa Gairo. Okay, sasa Bwana Juma, tupe simulizi yako, kitu gani kilichokufanya utoke Morogoro mpaka kuja Dar es Salaam na kipi kilichokukuta hasa nacho ndicho ambacho unataka kutusimulia ili tupate kujifunza zaidi.
Baada ya kumaliza shule ya msingi mkoani Morogoro mwaka 2019, baada ya kumaliza pale nilijikita katika shughuli za kilimo. Kilimo kidogo kidogo kijijini pale tukiwa tunalima. Maisha ya kijijini hayakuwa mazuri sana, ila nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kwa kuwa mimi ni yatima. Yaani sina baba wala mama, wote walishafariki muda tu. Ni mtu ambaye nilikuwa naishi na babu yangu pale kijijini. Maisha ya kijijini ni kama unavyoyajua. Maisha ni changamoto changamoto za hapa na pale. Kikubwa kilichonivutia kuja Dar es Salaam walikuwa ni jamaa zangu, yani marafiki zangu, maana mara kwa mara walikuwa wakija kijijini, naona maisha yao yamebadilika, ni tofauti kabisa na mimi. Naona kabisa maisha yangu yalikuwa ni ya kawaida sana, lakini jamaa zangu walikuwa wakija Dar wakinisimulia mambo tofauti tofauti kuhusiana na Dar es Salaam na uzuri wa jiji la Dar es Salaam, na hichi ndicho kilichonivutia na mimi kuja Dar. Nakumbuka ilikuwa 2020 mwanzoni mwanzoni mwezi wa kwanza. Hapo ndipo nilipofunga safari kutoka kijijini na kuja jijini Dar es Salaam.
Umesema rafiki zako wamekuvutia wewe kuja Dar es Salaam. Kitu gani ambacho walichokuambia mpaka kikakuvuta wewe uje Dar es Salaam?
Dar es Salaam yalikuwa ni maisha, maana walipokuwa mara kwa mara wakija kijijini walikuwa wanavaa vizuri, walikuwa na fedha za kutosha. Kiukweli kile kilinivutia, nikaona Dar es Salaam naweza kupata maisha mazuri. Ndo kikubwa kilichonivuta kuja jijini Dar es Salaam. 2020 mwezi wa kwanza mwanzoni mwanzoni ndipo nikaja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, na nilifikia pale Manzese Midizini kwa shangazi yangu. Nikakaa pale na nikaanza mustakabali wangu mpya wa maisha yangu ndani ya jiji la Dar es Salaam. Maisha ya Dar es Salaam hayakuwa mazuri sana kipindi cha mwanzoni, kipindi nakuja, kusema ukweli, ili ni lazimu nifanye kazi ya ujenzi, kusaidia mafundi, kazi ngumu ngumu, kubeba zege na kazi zingine. Muda mwingine nilikuwa nikijichanganya na vijana wenzangu hata katika masoko, kuwa kuli wa kubeba mizigo, ili mradi tu mkono uende kinywani. Na sikuchagua kazi kwa kuwa Dar es Salaam mimi sikuwa na ndugu ambao ana kazi nzuri kiasi hicho akasema atanishika mkono. Na kama unavyojua maisha ya Dar es Salaam, maisha ya kushikana mikono. Kwa hiyo taratibu taratibu nikaanza kujibangaiza kwa kazi hizo hizo za kusaidia saidia mafundi, mara nimeenda nimebeba mizigo. Katika harakati zangu za shughuli zangu za kila siku nikajikuta nimekutana na rafiki yangu kipenzi ambaye mara kwa mara nilikuwa nakutana naye kijijini, na yeye ndio hasa aliyenihamasisha nije mjini. Hakika nilifurahi sana kukutana naye. Maisha yake na mimi vilikuwa vitu viwili tofauti. Yeye alikuwa na maisha mazuri, alionekana katika muonekano mzuri, mavazi yake tu aliyokuwa nayo na hata gari aliyokuwa akimiliki yalidhihirisha kuwa ana maisha mazuri. Ilikuwa tofauti kabisa na mimi, maana nilikuwa nimevaa nguo kuukuu, japo si sana kiasi hicho.
Hivi huyo rafiki yako ambaye wewe aliyekuvutia aliyekuwa na gari ndo yule ambaye alikushawishi wewe kutoka mkoa wa Morogoro huko na kuja Dar es Salaam, ama huyu ni rafiki mwingine?
Alikuwa ni yeye, kwa sababu mara kwa mara alikuwa akija kijijini ananielezea uzuri wa jiji la Dar es Salaam, na kikubwa alichokuwa ananiambia, Dar es Salaam kuna fursa nyingi. Kwa hiyo kama nitaweza kutoka kule kijijini na kuja Dar es Salaam, naweza kufanikiwa kama yeye alivyofanikiwa. Nilipokutana naye sikuweza kuamini, kwa sababu nilikuwa katika mishughuliko yangu, mihangaiko yangu ya hapa na pale, na yeye alikuwa akipita, aliweza kunikumbuka na kusimamisha gari. Aliposhuka baada ya kuniita, nikamuona ni yeye, ni Kennedy, jamaa yangu, namjua vizuri. Ndipo akanichukua na kuniingiza katika gari yake. Tukatoka na kwenda katika mgahawa mmoja mzuri ambako tuliketi, naye akaagiza vinywaji, tukaanza kunywa huku tukipiga stori za kijijini. Baada ya muda aliniambia, unafanya shughuli gani ndugu yangu hapa? Mimi nilimjibu kuwa sina shughuli nyingine yoyote ambayo naifanya hapa zaidi ya kubangaiza bangaiza tu hapa mjini. Na akaniambia, akanipatia business card yake, akaniambia basi nimtafute, kwani maisha ya hapa mjini ni maisha ya mihangaiko mingi. Kwa hiyo kama nikimtafuta anaweza akanisaidia kwa namna moja au nyingine mimi kufikia katika malengo yangu. Nilifurahi sana. Na baada ya kutoka pale alinichukua na kunirudisha nyumbani nilipokuwa nikiishi pale Midizini pale Manzese na kuniacha pale. Aliondoka zake. Baada ya kuondoka, zilipita tu siku mbili nilimtafuta. Baada ya kumtafuta akanichukua na kunipeleka mpaka nyumbani kwake. Alikuwa amepanga Sinza, ni nyumba nzima. Nilipofika pale Sinza tuliingia kwake. Alikuwa na maisha mazuri mno. Maana niliingia na wivu baada ya kuona maisha yake na umri tunafanana kabisa na kila kitu, lakini mwenzangu alikuwa na maisha mazuri ya hadhi ya juu kweli. Kilikuwa ni nyumba yenye jiko, sebre, choo, vyoo vya ndani na choo kimoja cha nje public. Ilikuwa ni nyumba nzuri, ina parking ya gari na ana gari kama mbili nne. Niliingiwa na shauku ya kupata mafanikio na nilitamani anieleze haraka haraka ni namna gani na yeye ameweza kufanikiwa ili na mimi nipate kufanikiwa kama yeye aliweza kufanikiwa.
Hapo hapo Mr. Juma, ulipokuwa umepata shauku kubwa kabisa ya kutaka kujua ametumia njia gani yeye mpaka amepata mafanikio, na ndiyo ulipotaka kuanza kumhoji maswali. Wewe unakumbuka kwanza mafanikio yake, ulisema ana gari nzuri. Alikuwa na gari ya aina gani?
Alikuwa na renji kiukweli.
Range.
Thamani ya gari ile ni fedha nyingi na hata sikujua ameweza kupatia wapi fedha zote hizo.
Na kwa awali wakati mmekutana, alivyokupa business card yako kukwambia anadili na kitu gani? Hajawahi kukwambia.
Hakuwahi kuniambia kabisa.
Sasa tuendelee hapo ambapo wewe ulipoanza kumhoji baada ya kufika nyumbani kwake Sinza, ulipomhoji alikujibu kitu gani huyo rafiki yako?
Baada ya kuketi alileta vinywaji. Baada ya kuleta vinywaji tukaanza kunywa taratibu na huku tukipiga stories hapa na pale. Ndipo nikaanza kumhoji. Nilimwambia, natamani nami niwe kama wewe ulivyo. Natamani niwe na gari, niwe na nyumba, lakini sijui nianzie wapi kiukweli. Alicheka sana. Baada ya kucheka akaniambia, tatizo lako upo nyuma nyuma sana. Nitakusaidia kwa kuwa wewe ni rafiki yangu. Badala ya hapo akaniambia zipo shughuli ambazo zinaweza kukuingizia wewe fedha nyingi na ukabadilisha maisha yako kabisa kama utahitaji na kunisikiliza kwa umakini. Sikuweza kujua na nilijiuliza katika kichwa changu ni shughuli gani anazozungumzia Kennedy. Kiukweli niliingia na wasiwasi na nikawa ni mtu mwenye kuwaza sana. Ni kazi gani hiyo ambayo Kennedy?
Labda nikukatishe kidogo Bwana Juma Mrisho, alipokuambia zipo shughuli ambazo zitakupa wewe mafanikio ili kufikia pale ambapo yeye alipofikia. Wewe kitu gani kilichokufanya uwe na wasiwasi zaidi? Mafanikio yake ndugu yako Kennedy, ama kitu gani ambacho kilichokutisha labda?
Wasiwasi uliniingia baada ya kutonitajia shughuli gani anayoifanya.
Ambayo imempatia fedha nyingi na gari nzuri ya kutembelea, nyumba nzuri anayoishi. In short alikuwa na maisha mazuri. Alikuwa na maisha mazuri sana. Akaniambia tu nitakwambia. Na aliniambia kuanzia leo nitakusaidia na ningependa uhamie hapa nyumbani kwangu tuishi sote. Ndio kwa mara ya kwanza nikaenda nikabisha vitu vyangu kutoka pale kwa shangazi Manzese Midizini na kuhamia Sinza madukani kwake ambako alikuwa anakaa. Pale tukaanza maisha, nikaanza maisha mapya.
Nikukatishe hapo Bwana Juma, pale ulipoamua kuenda kuchukua vitu vyako pale kwa shangazi yako Manzese Midizini na kuhamia kwa rafiki yako nani, Kennedy.
Ndio.
Sasa nikuulize kitu, shangazi kule ulimwagaje kwanza?
Shangazi kwa kuwa nilivyokwenda kuchukua vitu sikuwa peke yangu. Nilikwenda na yeye Kennedy. Baada ya kwenda naye, na shangazi anamfahamu pia Kennedy. Anamfahamu kwa uzuri kwa sababu alikuwa ni jamaa rafiki yangu toka tupo kijijini. Hii haikumshangaza. Kwa alipomwambia kuwa nahamia kwake halikuwa jambo geni. Kwa hiyo niliweza kuhamia pale Sinza na akaniruhusu, kwa nikaanza kuishi pale. Baada ya kuweza kuishi pale, maisha pale yalikuwa mazuri. Yalikuwa mazuri. Alinibadilisha, alinipeleka shopping, nilianza sasa kushine na mimi kama vijana wa mjini wanavyosema. Kiukweli alinibadilisha kuanzia muonekano wa nywele, nguo, mavazi yangu, viatu. Kiukweli nilianza kujiona nami ni kijana wa mjini. Tulianza kutembea huku na kule. Alianza kunipeleka sehemu zake, katika mabiashara yake, hata watu wake wa karibu nilianza wengine kuwafahamu.
Okay, umesema alikupeleka sehemu ya mabiashara yake. Uliona huko akifanya biashara ipi ambayo wewe ingekuinfluence kwamba hii ni biashara nzuri ambayo anataka kunifundisha?
Kwa mara ya kwanza alinipeleka katika biashara yake ambayo alikuwa ana duka la nguo. Duka la nguo lilikuwepo pale Kariakoo. Lilikuwa duka kubwa na alikuwa na mfanyakazi wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, nakumbuka. Pale alinitambulisha kwa wale wafanyakazi kama jamaa yake, na akaniambia hiki ni moja katika vitu ambavyo yeye anavimiliki. Lakini pia alikuwa ana duka lingine la vyakula ambalo alikuwa nao liko maeneo ya Mabibo, na alinipeleka akanitambulisha pale kanani. Nikawa na shauku ya kutaka kujua anafanya shughuli gani ambayo inaweza kumuingizia fedha kiasi hicho, na alishaniahidi kuwa na mimi naweza kufanikiwa kwa namna moja au nyingine. Badala ya pale tulirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani siku iliyofuata sasa, akaja mgeni nyumbani pale Sinza tulikokuwa tunaishi madukani. Alikuwa ni mama wa makamo, niseme hivyo. Alikuja pale na baada ya kuja walisalimiana na Kennedy. Walisalimiana na Kennedy na wakaonekana kuchangamkiana sana. Sikuwa namfahamu huyu mama. Yeah. Alinitambulisha Kennedy kuwa huyu anaitwa Sister Rose. Baada ya kunitambulisha kwake, na alimtambulisha Sister Rose kuwa mimi ni mdogo wake. Pale ndipo nilipoanza kufahamiana naye Sister Rose, huyu mdada ambaye alikuwa amekuja nyumbani kwa rafiki yangu Kennedy. Baada ya pale alimkaribisha ndani, nami na kuniita ndani. Ila mimi aliniita baada ya kupita kama dakika 15 hivi. Sikuwa najua ndani walikuwa wakizungumza nini na Sister Rose, lakini baadaye alinikaribisha ndani. Baada ya kunikaribisha ndani, akaniomba niketi. Baada ya kuniomba kuketi, ghafla nikamuona yeye ametoka zake nje na kuniacha mimi pale sebuleni na yule mdada. Sikuweza jua alikuwa na maana gani. Nilikaa kimya na nilizidi kumpiga piga jicho la aibu aibu yule dada alikuwa ameketi kitini. Ghafla nikamuona akinisogelea. Baada ya kunisogelea, nikaona akianza kunipapasa papasa. Kiufupi niliingiwa na wasiwasi. Nilijivuta pembeni kwa uoga huku nikimtazama. Akazungumza akiniambia, ananiambia usiwe muoga kijana. Si unahitaji fedha? Basi kwangu utazipata zikiwa nyingi sana. Hakika nimekupenda. Nahitaji huduma yako ya kimwili. Kiukweli nilichoka. Jasho lilinitoka. Wasiwasi ulinijaa. Nikarudi nyuma kwa wasiwasi. Sawa.
Baada ya kurudi nyuma akazidi kunisogelea pale katika kiti. Na akazidi kunigasigasi kwa kunishikashika. Kiukweli nilijisikia aibu. Niliinuka na nikamkuta naye ameinuka. Na
Wakati mpo humo chumbani, rafiki yako Kennedy yeye alikuwa upande gani?
Kennedy alikuwa nje.
Ametoka nje, lakini hakukwambia kitu gani kinaendelea humo ndani.
Hakuniambia na sikuwa najua, ndio maana niliingiwa na wasiwasi baada ya kukuta kitu kama kile.
Kwa hiyo Kennedy alichokwambia kwamba ingia ndani kwa yule dada ambaye amekuja, alikuwa ni dada mrembo hivi
Alikuwa ni mdada wa makamo, umri umeenda kidogo ya
wa makamo. Unahisi anaweza akafika umri wa miaka mingapi kwa kumkadiria labda?
kama miaka hivi 38 au 40.
Aha. Kwa hiyo hapo ndo alianza kukupapasa wakati wewe unaogopa ogopa humo chumbani.
Yeah. Kaanza kunipapasa papasa kipindi nina wasiwasi na naogopa kweli kweli. Nikajikuta najivuta nyuma. Na narudi nyuma nyuma, najivuta, najiangua kutoka kwake. Lakini alizidi kuendelea kunipapasa akihitaji kunishawishi. Nikajikuta nimesimama. Baada ya kusimama nikazungumza. Sipo tayari na sihitaji kufanya kitu kama hichi. Yule mdada alinitazama kisha akainuka akazungumza kwa mada yake, akaniambia kama unahitaji fedha basi ni lazima ufanye hivi. Bila hivyo maisha yako yatakuwa magumu tu. Nimekupenda. Script ile ilinishtusha kweli kweli. Ikanifanya niingiwe na wasiwasi tena. Baada ya kuzungumza hivyo nikamkuta akitoka zake nje. Akaondoka na kutoka zake nje. Baada ya kutoka nje, kikapita kipindi kifupi kidogo. Nikashusha pumzi na kuketi pale kitini. Ghafla nikamwona Juma nani Kennedy akiingia tena ndani. Baada ya Kennedy kuingia ndani, akazungumza. Ndio umefanya nini sasa? Baada ya kuniambia vile nilishikwa kidogo na wasiwasi.
Kwa hiyo Kennedy yeye alivyoona yule dada Rose ametoka nje, amepandwa na hasira. Sasa Kennedy akakufuata wewe ili kujua kwa nini dada ametoka nje, umeshamaliza kazi au la?
Ya.
Okay, sawa. Inaonekana Rose pia alikwenda kumwambia kitu Kennedy, ndio maana Kennedy aliingia ndani kwa hasira.
Nafikiri hivyo maana sikusikia walichokuwa wakizungumza nje. Baada yani nilimuona tu kimepita kipindi cha muda kidogo na nani amerudi ndani, ni Kennedy. Baada ya kurudi nikamuona ni mtu kama amekasirika na anashauti. Baada ya kushauti akazungumza, ndio umefanya nini? Wewe si ulikuwa unahitaji fedha? Hii ndio njia ilikuwa kupata fedha. Ungebidi ulale naye na ungefanya kile anachokihitaji yeye. Hapa ni mjini, inabidi uchangamke Juma. Nikaingia na wasiwasi. Nikajifikiria mara mbili mbili. Maana nimeambiwa nilivyokuwa kijijini na babu yangu, mjini kuna maradhi mengi na kuna watu wengi wenye maradhi yao ambao wako tayari kuwaambukiza wengine kwa kuwapa fedha, kwa kuwarubuni kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi pia, tena wasiwasi kweli kweli. Akanishika Juma na kuniambia, sikia rafiki yangu, maisha ya mjini yanahitaji kugangamala. Usione haya yote niliyoyapata. Hii ndio biashara yangu naifanya. Huwa natembea na hawa akina dada na kulionga magari, nyumba na hata maduka unayoyaona ni fedha zinazotokana na biashara hiyo. Kama hautahitaji kufanya hiyo biashara ya kuuza mwili wako, basi hapa kwangu uondoke, na ndoto ya kuwa na maisha mazuri usahau.
Kwa hiyo Kennedy wakati anakuambia maneno hayo alionekana kuwa amebadilika sura na kukasirika kabisa juu ya tendo ambalo wewe umelifanya.
Ya, kitu ambacho kilinitia wasiwasi.
Sasa wewe kilichokutia wasiwasi ni huo usia wa babu yako kwamba Dar es Salaam kuna maradhi mengi.
Ya, usia wa babu. Lakini pia ukiacha usia wa babu, hata umri wa yule dada ulikuwa ni mkubwa sana tofauti na mimi. Ya, pia
Umri wa yule dada ulisema ulikuwa mkubwa tofauti na wewe. Na katika maisha yako ulishawahi kuwa na mahusiano kabla ya hapo?
Mahusiano sikuwahi kuwa nayo kipindi niko kijijini. Sikuwahi kuwa na mahusiano, na ndio maana ilikuwa ngumu sana kujiingiza katika mahusiano mapema. Nikamuona baada ya kuzungumza vile Kennedy alitoka nje. Baada ya kutoka nje, nami baada ya kupita dakika kadhaa nami nilitoka nje. Baada ya kutoka nje nikahitaji kuondoka nyumbani kwa Kennedy. Nilimkuta Kennedy peke yake baada ya kutoka nje.
Yule sister alikuwa tayari ameshaondoka. Nikataka kuondoka. Nikamwambia tu asante bwana kwa kila kitu ambacho umenifanyia. Mimi naona bora nirudi tena kule kule katika maisha yangu ya kila siku ambayo nilikuwa nikiishi Manzese. Kipindi nataka kuondoka akanizuia. Akaniambia sikia, umekuja mjini kutafuta maisha na unayajua maisha magumu uliopitia huku kwa kijijini. Hapa ndipo kwenye maisha na unaweza kupata maisha. Tafadhali nakuomba usiondoke. Baki hapa. Kwani hichi tunachokifanya kina fedha nyingi kuliko kitu kingine chochote. Na nilijifikiria. Lakini akaniomba radhi, akaniambia nisamehe. Rudi ndani, akitojitokeza tena kitu kama hichi tena. Kauli ile ilinitia moyo. Nikaona labda huenda amejirudi rafiki yangu. Nikarudi ndani kwa sababu aliniomba. Nikaendelea kuishi pale. Lakini haukuwa mwisho. Haukuwa mwisho. Siku katika masiku nakumbuka kipindi tuko katika matembezi sehemu fulani hivi. Tulitoka na Kennedy. Kipindi tunakunywa kunywa vinywaji, basi nilimuona alikuja mama wa makamo. Sikuwa namfahamu pia huyu mama.
Sio yule wa siku ile ambaye alikuja alikuwa anaitwa Rose.
Huyu ni mwingine kabisa. Sikuwa namfahamu.
Alikuwa ni mwingine kabisa.
Yeah.
Inaonekana rafiki yako Kennedy anajuana na wamama wengi.
Hilo ndilo nilikuwa nikilifikiri kwa sababu huyu tena alikuwa ni mwingine na walionekana kama ni watu wenye kufahamiana sana. Yeah. Baada ya kufika akaketi pale, baada ya kuketi akazungumza. Nahitaji huduma yenu kwa leo. Tena nyote wawili. Kauli ilinishtusha kidogo. Huduma sote wawili? Yeah. Nikawa ni kama mtu mwenye kujiuliza maswali. Kennedy aliona uso wangu kuwa ni mwenye kujiuliza sana maswali.
Alikuwa anaomba huduma ni yule mama.
Ni yule mama.
Anahitaji huduma ya wote nyinyi wawili. Wewe ukajiuliza maswali, huduma gani tena?
Huduma gani tena? Kennedy alionekana ni mtu kama mwenye kufahamu, yani anajua kila kitu. In short, mimi uso wangu ulikuwa unakujiuliza maswali.
Ndiyo.
Ghafla akanishika na kunitoa pembeni. Yule mama akaenda kuketi pale. Akaniambia, sasa leo usiniangushe.
Kennedy huyo anakuambia maneno hayo.
Nakuomba. Sasa leo usiniangushe. Nakuomba. Fanya kweli. Twenzetu tukafanye kazi. Sikuwa najua. Sikuwa najua kiukweli ni kipi ambacho Kennedy anakizungumzia. Yaani nilipaswa nimuulize ni nini hasa Kennedy wewe utazungumzia. Akaniambia kiukweli yule mama muona amekuja pale anahitaji kulala na sisi sote wawili usiku wa leo.
Du, yani huyo mama amekuja anataka huduma yenu wote wawili. Wewe na rafiki yako Kennedy.
Na yuko radhi kutoa kiasi chochote cha fedha tunachokitaka kwa leo.
Mnachokitaka nyinyi. Kwa mara hiyo, kwa mara ya pili baada ya lile tukio la Rose sasa.
Kwa mara ya pili.
Mpo baa hapo. Okay.
Nikaingiwa na wasiwasi kiukweli. Baada ya kuingiwa na wasiwasi, tukarudi pale. Kipindi tunarudi Kennedy aliendelea kunisihi, tafadhali nakuomba usiniangushe.
Anakusisitiza usimwangushe.
Ananisisitiza usiniangushe. Baada ya kufika pale akamwambia, akazungumza, tuko tayari. Nikamwona yule mama akainuka. Baada ya kuinuka pale akasema, tunaweza kwenda. Tukaongozana na ule mama tukaingia kwenye gari, tukaji wote wawili.
Wote wawili sasa, wewe na Kennedy mmeingia katika gari.
Ya.
Mnaelekea na yule mama nyumbani kwake kama alivyoomba huduma sasa.
Nyumbani kwake. Kama alivyoomba huduma. Tulikwenda, kiukweli sikuwa najua naelekea wapi kwa sababu mimi nilikuwa mgeni jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Ila tulifika katika nyumba moja nzuri kubwa kweli kweli. Tukaingia ndani. Baada ya kuingia ndani kisha akatukaribisha ndani. Nilivyoingia ndani ilikuwa nyumba nzuri kweli kweli na ilikuwa imenakshiwa kwa nakshi za thamani kweli kweli. Hata thamani zilizokuwa ndani zilikuwa ni thamani za gharama kweli kweli. Tulivyoingia ndani basi tukaketi kitini. Baada ya kuketi kitini pale sebreni, yeye aliingia zake ndani. Baada ya kuingia ndani, baadaye akatoka akasema kama mko tayari tunaweza kwenda. Nikamwambia Kennedy, mimi siko tayari kufanya hili.
Wewe sasa unamkatalia Kennedy.
Nilizungumza kwa ujasiri. Akaniambia unafanya nini rafiki yangu? Tumeshafika mpaka hapa. Tafadhali nakuomba twende tukalimalize hili. Nikamwambia mimi siko tayari.
Yaani wewe hauko tayari kulifanya hilo.
Siko tayari.
Na kati kule Kennedy alikwambia usiniangushe.
Usiniangushe.
Akaniambia twenzetu tu tukafanye. Nikamwambia mimi siko tayari. Lakini kipindi kile nazungumza siko tayari. Nikamwambia tuondoke bwana, mimi siko tayari. Basi wakati ule ule nikawa akaniambia basi nisubiri hapa. Na kuomba tafadhali nisubiri hapa. Kwa nikawa mimi nimebaki pale, yeye akaingia zake ndani na ule mama. Baada ya kuendelea kukaa pale kilipita kama risali moja hivi na nusu. Baada ya kupita risali moja na nusu ndipo alikuja mdada mwingine. Tena yeye ni wa makamo, sio mama.
Wakati huo wewe ulivyokataa kuingia ndani ulibaki pale sebuleni.
Ya, nilibaki sebuleni. Lakini pia alikuja, aliingia ndani.
Kennedy aliingia ndani kufanya huduma.
Ya, baadaye baada ya kupita kama risali moja na nusu hivi, iliingia gari. Baada ya kuingia gari akashuka mdada, akaingia, akanikuta sebuleni. Ya, baada ya kunikuta sebuleni aliketi kando yangu. Alikuwa anaonekana ni mtu naye mwenye fedha. Alikuwa anaonekana ni mtu mwenye fedha.
Mdada mwingine sasa ameingia kwenye sebule ya yule dada.
Ya ule dada akaketi kando yangu. Baada ya kuketi kando yangu, kiukweli nikawa nikimtazama tazama kwa macho ya kuibia ibia.
Ndio.
Ya, ni mtu mwenye wasiwasi wasiwasi.
Ndio. Huyo dada ndo ana wasiwasi, ni wewe sasa.
Ni mimi ni mtu mwenye wasiwasi wasiwasi.
Una wasiwasi, unaona wadada warembo wanakuja pale na Kennedy amekuunganisha na warembo. Okay.
Ikanibidi sasa nikae kwa wasiwasi wasiwasi, nikawa nimeketi pale. Baada ya kuketi pale, akaniongelesha. Baada ya kuwa tumekaa kama dakika 10 hivi au 15 tukiwa tuzungumze kitu chochote. Akajitambulisha kwa alikuwa anaitwa Sara. Akaniambia mimi naitwa Sara, sijui mwenzangu anaitwa nani. Nikajitambulisha. Naitwa Juma. Baada ya kujitambulisha na Juma, akaniambia oh, na jina zuri. Nadhani umeboreka, ngoja nikakuchukulia kinywaji. Akatoka na kwenda katika friji kuchukua kinywaji.
Yule mdada mgeni sasa aloingia pale.
Yule dada mgeni. Ya. Baada ya kunaniwa karudi na glasi mbili.
Wakati huo anaenda kuchukua kinywaji, Kennedy kule anafanya shughuli yake ndani.
Yeye alikuwa bado yupo ndani. Akaenda akananiliu, akarudi na glasi mbili. Baada ya kurudi na glasi mbili akanipatia moja na moja nyingine nikawa na anakunywa yeye mwenyewe akiwa ameketi. Akazungumza, kikweli nimekupenda. Kipindi anazungumza alikuwa akiendelea kunywa juice. Kipindi hicho mimi sikuwa na kunywa, ilikuwa imeendelea kukaa pale ile juice katika meza. Akaniambia mbona unywi? Kunywa. Hiyo nimekuwa hiyo ni yako. Yeye ananizalimisha ya.
Anakulazimisha unywe juisi sasa.
Ikanichukua nikachukua glasi na kuanza kunywa. Baada ya kunywa tukaendelea kupiga story huko akinipigisha story. Akaniambia wewe ni kijana mzuri tena ni handsome. Unahitajika kuwa muda mwingine na watu kama sisi. Lakini baada ya muda kupita, yani baada ya kuwa na kunywa na zile story, nikaanza kujisikia vibaya ghafla. Nikaanza kusikia kichwa kinaniuma.
Okay, kwa maana amekupa juisi na ulivyokuwa unakunywa ile juisi ukaanza kusikia kichwa sasa kama kinauma.
Yeah. Yeah. Kinauma ni kama mtu nisiyejielewa kichwa.
Okay. Kama mtu ambaye unataka kupatwa na uchizi hivi. Sawa.
Kichwa kinauma afu kimekuwa kizito. Nahisi kama mawenge mawenge. Ghafla yeye anaendelea kuzungumza, nikajikuta nimekata. Yaani sijielewi in short. Na nilipokata moto pale sikuelewa kitu kingine kilichokuwa kinaendelea in short. Nakuja kukurupuka ni asubuhi na nipo katika chumba na sielewi ni chumba gani, pembeni yake akiwa yeye.
Hapo hapo sasa ulivyokuwa umepewa ile juisi ndo ukajikuta kama hali fulani ya kizunguzungu hivi, kana kwamba mtu ambaye umepoteza fahamu, si ndivyo?
Yeah. Yeah.
Lakini baada ya kupata fahamu ukajikuta upo kwenye chumba ambacho hukufahamu kakupeleka nani.
Sikufahamu amenipeleka nani. Na kilikuwa
Okay. Na katika chumba labda ulijikuta ukiwa uko peke yako ama ulimkuta yule mdada naye?
nikiwa na yule mdada na tukiwa tumelala katika kitanda kimoja. Na mimi nikiwa na sasa ndo najicheki naona niko mtupu kabisa.
Mlikuwa mpo katika hali gani? Yule dada alikuwa amelala na nguo zake na wewe na nguo zako, au ulijikuta kwenye hali gani?
Yule dada alikuwa ni mtupu kabisa kama alivyozaliwa, na mimi nilikuwa mtupu kabisa kama nilivyozaliwa. In short,
Yaani wewe ulikuwa mtupu na yule dada alikuwa mtupu.
alikuwa mtupu kabisa.
Okay.
Nikashtuka. Baada ya kushtuka akaniambia usiogope. Usiku wa jana ulilala na mimi hapa na unilipa raha kweli kweli, lakini sikuwa nakumbuka kitu chochote. Hauwezi amini. Nilikasirika, nilijengua haraka haraka kutoka pale na kuzifuata nguo zangu zilizokuwa pembeni. Na ziko pembeni.
Nguo ulizikuta ziko pembeni na ujui nani aliyekuvua. Unajua kwamba dada ndio alinipa juisi na akanivua. Okay.
Sikuwa najua kwa nilivyokuta nguo ziko pembeni pale, nikavaa haraka haraka. Baada ya kuvaa haraka haraka nikatoka nje. Bahati nzuri mlango ulikuwa wazi. Kwa nikafungua nikatoka nje. Kutoka nje Nilipofika katika ile sebule ndipo nikakumbuka, nikaona hapa ndipo nilipokuwa jana, ni kama kumbukumbu, hapa ndipo nilipokuwa jana sebule. Na nikamkuta rafiki yangu akiwa pale Ya, ameketi sebuleni.
Kennedy sasa. Okay. Okay, sawa ndugu mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Mengi, leo tumekuwa na mgeni wetu Mr. Juma Rashidi akituelezea mkasa wake mzima kwa mambo ambayo yaliyomkuta. Stori ni ndefu. Bwana Juma alijikuta ghafla tu baada ya kunywa ile juisi, alipoteza fahamu na akajikuta chumbani kwa yule mdada na akajikuta yuko mtupu kabisa, hana nguo, kwa maana inaonekana dada tayari amekwisha mtumia. Juma akatoka nje akakutana na Kennedy. Hapo ndio Juma anatusimulia. Ni stori ndefu na kitu gani kilichomkuta Juma kilichomfanya aje Dar es Salaam kutafuta maisha na kumkuta Kennedy akifanya kazi hizo za kuwaparaza mama mashuga mami, vijana wa sasa husema. Stori ni ndefu na ningeomba uendelee kuangalia ama kutusikiliza katika sehemu ya pili. Kisa hichi ambacho kinachomhusu Juma ni stori ya kweli kabisa. Juma alipatwa na nini baada ya hapo, na Juma alikuwa na maisha gani baada ya hapo, na Juma anatufundisha nini baada ya hapo. Naomba usikose katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Juma Rashidi yaliyomkuta Dar es Salaam. Asante sana, karibu sana. Hii ni Mengi Simulizi. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga, naomba usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha komenti yako. Asante kwa kunisikiliza.